Karibu sana katika kipindi hiki ambacho nakipenda, kipindi ambacho kila wakati kinakujia moja kwa moja kutoka online ama YouTube ama Facebook. Ninaomba kwamba every week tunakuwa tunapatikana na kuwa napatikana nikikuletea neno hili la tumaini lako, tumaini lako. So sasa hii ni program ambayo iko permanent every week. Takuwa nakuletea programu hii katika jina la Yesu Kristo, na naamini kwamba Bwana atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. So nasema asante kwa wale ambao mmekuwa mkiwatch na wale ambao mmekuwa mkicomment na wale ambao mmekuwa mkisubscribe. Ninaamini kwamba Mungu amewabariki sana na endelea kufanya hivyo katika chini. Tunangojea comment yako, tunangojea email yako, kwa sababu email iko hapo ili tusikie yale ambayo yametendeka mazuri kwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana popote unatazama, uwe uko mbali, uwe uko karibu, wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni unapendeza sana. Wale mko nje, tunashukuru sana kwa sababu ya yale ambayo yanatendeka katika jina la Yesu Kristo. Nataka niseme kwamba nilipokuwa nikiongea juu ya watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nashukuru sana kwa sababu ya neno hilo. Limekuwa likibariki moyo wangu na limekuwa likibariki watu wengi sana, na wengi hawakujua kwamba ni vitu gani imefanya watu wengi wamerudi nyuma. Watu wamesahau Mungu kabisa. Hata wale walikuwa kanisani sasa hata hawajui Mungu. Watu ambao walikuwa wanaimba sasa hawezi kuimba. Watu walikuwa kwa praise and worship sasa hawako kwa praise and worship. Watu walikuwa wanahubiri sasa hiyo hawezi kuhubiri. Wapendwa, ndiposa tunasema kwamba makanisa ikifungwa, online haijafungwa. Kwa hivyo neno la Mungu litaendelea. Injili isonge mbele. Kuna mwimbaji alisoma akasema injili isonge mbele, isonge mbele. Wewe injili ya Mungu itasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Leo nataka kuongea katika hiyo Wagalatia 5 mstari wa 22, matunda ambayo inatoka kwa watu ambao wana Yesu. Na tujue kwamba kweli kama una Yesu, hii matunda iko kwako. Kwa sababu lazima haya matunda yaonekane, na yasipoonekana anza kuyatafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. But the fruits of the Spirit is love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness and faith. So unaona mambo haya, lakini tunda la Roho ni upendo. Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. So nataka tuongelee juu ya matunda haya. Na haya matunda ni ya muhimu sana kwa mtu ambaye amezaliwa mara ya pili. Haya matunda ni ya muhimu sana wapendwa. Ya muhimu sana. Unapoona mtu akisema nimeokoka, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, angalia kama ana matunda haya. Na kama hakuna matunda haya, na kama una matunda haya, nasema Mungu akubariki na aendelee kukubariki katika jina la Yesu. Kama matunda haya yako, hata sisi wahubiri, kama matunda haya yako, hata sisi maapostles, kama matunda haya yako, hata kama sisi wainjilisti, lazima tuwe na matunda haya. Haya matunda haijasema kwa believers, haya matunda imesemwa kwa maaskofu na wote watumishi wa Mungu, lazima tuwe na matunda haya. Na tunda la kwanza ni upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Inawezekana usielewe hii bao ninazungumza juu ya upendo wapendwa. Tunapopenda Mungu, hii upendo wa Mungu ukiwa ndani yetu, basi lazima tuwe na upendo na watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama saa hii ninaweka neno hili, hii ni upendo mkuu wapendwa, ili niwe hapa kila wiki nikuletee maneno haya matamu sana. Ni upendo wa Mungu ulio ndani yetu, ili neno hili likufikie. Kama ningekuwa na uchoyo, kama ningekuwa sitaki, wapendwa, upendo ambao uko ndani yangu haungekufikia wewe. Lakini sikia ile upendo uko ndani yangu. Upendo uko ndani yangu ni kwamba usikie maneno haya ya kubadilishe, ya kuchenge, ya kutengeneze, uishi vizuri.
Ukae kama mtu wa Mungu, ubarikiwe kama mtu wa Mungu. Hiyo ndio shauku yangu, hiyo ndio upendo nilio nayo kwako, ili maisha ambayo unaishi duni utoke kwa maisha duni, Mungu akulete katika maisha mazuri katika jina la Yesu Kristo. Kama ungekuwa na mimi ungesema haleluya. Hiyo ndio upendo. Upendo ni kupenda watu na moyo wako wote. Vile Mungu alitupenda na moyo wake wote, akamtoa Kristo Yesu kwa sababu ya maisha yetu, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kama ungekuwa na mimi ungesema haleluya. Wewe Mungu akatupenda na upendo mkuu, wapendwa. Ile upendo ambao Mungu alitupenda nayo ndio Mungu anataka na aweke ndani yako na aweke ndani yangu, ili wakati kama huu jue kwamba kuna watu ambao labda hawana hata unga moja, watu ambao hawana hata sukari kilo moja, watu ambao labda wanalala njaa. Upendo ambao Mungu ameweka ndani yako, hurumia watu wengine katika jina la Yesu. Kama ungelikuwa na mimi ungelisema haleluya. Unajua wapendwa, labda kuna mambo ambayo tunafanya na hatuyaweki hapa na hatuyatangazi kwamba tunasaidia watu, lakini upendo wa Mungu hata sio kusaidia watu peke yake. Upendo wa Mungu sio lazima upeane chakula, upendo wa Mungu sio lazima upeane pesa, lakini upendo wa Mungu ni kupenda tu watu. Penda tu watu. Wanasema tu, wapendwa, penda tu watu kabla hujatoka hapa duniani, kwa sababu siku moja ukilala hautapenda watu tena. Penda watu wapendwa, penda watu, penda watu, penda watu, na jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Unajua Mungu anasema namna gani? Ukimpenda Mungu, eh? Penda jirani yako kama vile unajipenda mwenyewe. Hivyo ndivyo Mungu anasema katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 37. Penda jirani yako kama vile unajipenda mwenyewe. So neno hapa ni upendo. Upendo ni kupenda nchi, upendo ni kupenda community, upendo ni kupenda kabila yako, upendo ni kupenda makabila yote, upendo ni kupenda watu na kutendea watu mema. Jina la Bwana libariki. Huo ndio upendo ambao unauzungumzia, sio upendo wa ukabila. Watu ambao wako na ukabila hawana upendo. Wapendwa, usipende kabila yako sana kuliko makabila mengine. Kila kabila, hata kama haina nusu ya kura, hata kama haiwezi ikatawala hapa Kenya, hata kama haina kura ya kutawala hapa Kenya, penda watu. Jina la Bwana libarikiwe, sema haleluya. Jambo lingine la pili ni furaha. Wapendwa, furaha ni kitu ambacho Mungu ametupatia wakati tuko na Mungu. Wapendwa, tusifurahi wakati unakula nyama, ati wakati unakula ugali na kuku, ndio unafurahi. Lakini penda kwa sababu Mungu ako ndani yako. Kuwa na furaha kwa sababu uko na Mungu. Yaani unafurahi kwa sababu uko na Mungu. Unafurahi kwa sababu umeingia katika nyumba ya Mungu. Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi 22, 122 anasema nilifurahi nilipoambiwa enda katika nyumba ya Mungu. Alifurahi. Kwa hivyo furaha ndio tunda la pili. Na unajua wapendwa, hii ndio ngumu sana kwa sababu watu wengi hawafurahi kwenda katika nyumba ya Mungu. Kwa nini? Furaha ya Mungu haiko ndani yao. Wako na furaha ya dunia. Wako na furaha ya kurelax katika hii dunia. Lakini watu ambao wako na upendo wa Mungu wanaamkia, wanakimbia, wanafurahi wanapofika katika nyumba ya Mungu. Na wakifika katika nyumba ya Mungu wanajitolea, wanajenga, wanatoa mali yao, inafanya kazi. Watu kama hao hata vile wametoa mali yao wanafurahi. Mtu akitoa tithe yake anafurahi. Lakini sio wa leo. Wa leo akinunua hata kiti afurahi, anaona kama alisaidia. Huwezi kusaidia Mungu. Hiyo ndio kitu hujawahi kuelewa. Hakuna siku umesaidia Mungu ati ulitoa kitu ukasaidia Mungu, ama ukajenga nyumba ukasaidia Mungu, ama ukatoa tithe yako ukajenga Mungu. Hapana. Ninakwambia hizo vitu sio kusaidia Mungu, ni Mungu amekusaidia. Otherwise, wakati unatoa pesa yako kujenga nyumba, ni Mungu amekusaidia, umefanya hayo. So wakati Mungu amekusaidia, amekupatia pesa, sasa furahi kupeana hiyo pesa ifanye kazi ya Mungu. Kwa hivyo furaha ambayo tunaambiwa hapa ni furaha ambayo inatakana kuwa kwa nyumba zetu, Mimi na mke wangu tunatakana kuwa na furaha. Wewe na mke wako na watoto wako mnataka muwe na furaha. Hata kanisa ambalo watu wamefurahi, watu wamefurahi ni kanisa ambalo lina upendo, lina furaha, kanisa ambalo lina matarajio, kanisa ambalo lina maono, kanisa ambalo linaenda mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Ninaomba katika jina la Yesu, kama vile Paulo anasema katika Wafilipi, furahini, tena nasema furahini katika Bwana. Haleluya. Inasema furahini, tena nasema furahini katika Bwana. Kwa hivyo tunda la Roho, mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye anaenda mbinguni, mtu ambaye anamngojea Yesu, ni mtu aliye na furaha, sio mtu aliye na matusi, sio mtu aliye na hasira. Hasira, maasira ni hasara kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Jambo lingine la tatu ni amani, peace. Amani, wapendwa, ni kitu ya muhimu sana. Wakati hata kama uko na pesa na mamilioni, lakini unasikia kwamba watu wanakutafuta, unakosa amani. Wakati uko na pesa mingi, lakini wewe ni mgonjwa, unakosa amani. So huwezi kula hata chakula. Kuna watu saa hii hawakunywi sukari, huwezi kunywa soda, huwezi kunywa chai ya maziwa, huwezi kufanya hivi. Huna amani kabisa na vitu hivi. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo upokee amani ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Mungu ikukalie, kalie kwa nyumba yako, kalie familia yako, ikalie biashara yako, ikalie kazi yako. Amani ya Mungu ikiwa ndani yako unanona hata bila kula. Amani ya Mungu ikiwa ndani yako unaweza ukatembea mchana mzima hata kama huna pesa, huna shughuli, kwa sababu amani ya Mungu inakukalia. Jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Amani ya Mungu hainunuliwi. Amani ya Mungu inakuja kwa watu ambao wamempokea Yesu kwa mwokozi wa maisha yao. Amani inakuja automatic, inakuja kama gift. Ninaomba amani hiyo ambayo umeikosa kwa muda. Unajua kuna watu wamekosa amani, wapendwa, hawalali. Ni watu wamesoma vizuri lakini hawalali. Watu wako na pesa lakini hawalali. Watu hawana usingizi, wapendwa. Na Biblia inasema Mungu huwapa watu wake usingizi kama watoto. Pokea hiyo usingizi kama mtoto katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo amani ya kulala katika jina la Yesu Kristo. Kama ungelikuwa na mimi ungesema haleluya. Jambo lingine ni uvumilivu, patience. Wapendwa, ama long suffering. Unajua uvumilivu sio kitu rahisi sana sana wamama ambao wazee wanawachokora hata kabla hajakufukuza wewe umetoka, hauna uvumilivu. Wapendwa, sikia, wazazi wetu ambao walituzaa walivumilia mpaka sasa tukaitwa watoto wa fulani. Wewe wale ambao mmezaliwa saa hii, zoea kuvumilia. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu kuvumilia ni tunda la Roho. Jina la Bwana libarikiwe, sema haleluya. Unajua wapendwa, kuna watu anafika kanisani, unakuta kanisa ambalo litoka lilikuwa na maneno, hukuvumilia. Ukikuja hili unakuta lina maneno zaidi ya lile, haukuvumilia. Sasa wewe unazunguka kwa sababu gani? Kwa sababu umekosa tunda la uvumilivu. Na wakati Mungu atakupatia tunda la uvumilivu, basi utaenda mbali katika jina la Yesu Kristo. Vumilia. Hata mahali unafanya kazi, vumilia. Hata kama kazi ni ngumu, vumilia. Hata kwa biashara, vumilia. Ngojea Mungu wapendwa, mahali huko nasema vumilia. Hata kama mambo ni magumu, hata kama mambo ni mazito, natangaza kama mtumishi wa Mungu, uwe na tunda la kuvumilia. Hey, hata kama mzee wako ni mlevi, vumilia. Kwa sababu alikuoa. Vumilia katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine hapa ni ambalo naweza katika zungumzia ni inasema kwamba utu wema. Utu wema inaitwa gentleness. Unajua mtu ili ufike Kiwango hiko cha kuwa mtu mzuri, na mtu mzuri. Utu wema inamaanisha mtu mzuri, mtu ambaye unatendea watu mazuri, mtu ambaye huna lawama, mtu ambaye unafanya mambo ya utu, mambo ambayo unajua hayana kasoro. Unajua kuna watu mambo yao yako straight. Watu ambao wako na utu wema hawana kasoro. Watu ambao wako na utu wema hawana uongo. Jina la Bwana libarikiwe. Watu ambao wana utu wema hawana masengenyo. Watu ambao wana utu wema hawana msene. Wanasema msene ndio kusengenya, ama msene ni kuongea kutoka asubuhi, sio kusengenya. Ni ile kutoka asubuhi wewe uko kwa msene na alafu baadaye unaenda kulala na hakuna chochote unafanya na hakuna kulipwa kwa hiyo msene. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo lingine ni fadhili na uaminifu. Fadhili na uaminifu, goodness and faithfulness. So fadhili ni mambo ambayo mtu ambaye uko katika hali nzuri. Fadhili ni mtu ambaye hauna kasoro yoyote. Na pia jambo lingine ni kuwa mwaminifu. So matunda haya yanapokuwa kwako, wapendwa, basi tunamngojea Yesu, tutaweza kurithi ufalme wa mbinguni. Yale mengine tulisikia hatutaingia mbinguni, na haya tukiyatenda pia ndio yanaonekana, ndio yanatuweka tiki kwamba Yesu akikuja tutaenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe, sema haleluya. Itakuwaje ufike hapa kwa tunda la Roho? Sasa hapo ndio nataka nikuzungumzie kwa dakika moja. Kama umeokoka, jambo la kwanza ujazwe Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako. Na jambo lingine, ubatizwe kwa maji mengi. Mambo haya yakifanyika, uendelee katika mafundisho ya Mungu. So hapo kupitia kwa hiyo mambo ya mafundisho ya Mungu, na umejazwa Roho Mtakatifu na umebatizwa na umekuwa mtu ambaye umesimama kwa lile kanisa ambalo ulihubiriwa ukaokoka, sasa umesimama, na ninakuambia kwamba sasa matunda haya yanaanza kukufuata. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa matunda haya unakuwa na tunda la upendo, tunda la furaha, tunda la amani, tunda la uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Oh, kuna ingine nilisahau inaitwa upole. Ha, kuna ingine inaitwa upole. Wapendwa, kuna watu hawana upole. Kuna watu ambao wanapitia changamoto, yani mtu amekosa kuwa mpole, amekuwa mkali. Badala ya kuwa mpole unakuwa mkali. Yaani hata mahali unajua wapendwa, nilikutana na mtu mwingine, yeye ni mkali na ni soja. Namwambia sio nifungulie mlango, mkali. Namwambia sasa soja. Sasa baada ya kuwa mpole namwambia calm down. Wewe kuja chini bwana. Haleluya. So kuwa mpole inamaanisha kuwa mpole hata kazini. Hata kama wewe ni soja, hata kama wewe ni askari Kenya Police, sio lazima ati kwa sababu wewe ni Kenya Police wewe unakuwa mkali. Hapana, hapana. Wewe ni mwanadamu bwana. Wewe ni mwanadamu, jali watu wengine, eh? Kwa mpole. Hata jua, hata unapoenda kushika watu, hebu jua unashika watu. Unajua kuna watu unaenda tu unakuwa mkali, wewe ni askari, unashika watu. Niliongea juzi, unapiga watu, unafutwa. Eh? Unajua ukikosa kuwa mpole unapoteza kazi. Jina la Bwana libarikiwe. So unapokuwa mpole, wapendwa, ni tunda la Roho. Ni wewe na itaonyesha kwamba unaenda kanisani, itaonyesha kwamba unampenda Mungu, itaonyesha kwamba wewe sio wa shetani. Lakini sasa wewe sio mpole, wewe ni mkali, nachapa watu, naua watu, nafutwa kazi, mambo yanaharibika, na ukifutwa unaenda kuiba sasa, unaenda kuwa jambazi sasa. Sasa ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akujalie katika mambo haya ambayo tunayazungumza, na nimesema kwamba ni Kristo Yesu akuwe ndani yako ndio mambo haya yatendeke. Wale mnanitazama labda haujaokoka na hujamkubali Kristo Yesu, sasa mambo haya haiwezi kuwa ndani yako. Sasa kama unataka mambo haya yakuwe ndani yako, mkubali Kristo Yesu aingie ndani yako akuokoe. Wapendwa, hiyo ndio upendo Mungu ametupatia, hiyo ndio mwito Mungu ametupatia tuweze kupeana kwenu. Na wakati unakubali Kristo Yesu anakuwa mwokozi wa maisha yako, matunda haya yanatokea, yanaweza kuongeza miaka.
Yanaweza yanakufanya usurvive, yanaweza kufanya uendelee, yanaweza kufanya uinuliwe, yanaweza kufanya ubarikiwe. Mambo haya yanaweza kufanya kiroho uendelee sana. Wacha mambo ya kimwili. Mambo ya kimwili tumesema ni kuongezewa. Yanaweza kufanya uendelee sana. Ukiwa na mambo haya unaweza ukaomba. Ukiwa na mambo haya unaweza kusoma neno la Mungu. Ukiwa na mambo haya unaweza enda kanisani bila sababu yoyote. Ukiwa na mambo haya unaweza kuwa na ushuhuda. Hey, haleluya. Naambia watu nimeokoka na Yesu ni Bwana. Ukiwa na mambo haya wapendwa, unaweza kuwa na ujasiri kwamba Kristo Yesu ako ndani yako. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje, katika jina la Yesu Kristo. Kama ungelikuwa na mimi ungesema haleluya. So napoenda kumaliza sasa, nataka nitamke tu kwa upole kwamba Yesu anasema njoo kwangu nyinyi nyote ambao mmelemewa na mizigo mizito, nanyi mpate kupumzika. Naomba mizigo yako peana kwa Yesu. Najua unapitia changamoto. Najua watu wanapitia changamoto wakati kama huu wa coronavirus, watu wana madeni, biashara haikui vizuri, mambo yameharibika, hata kuna ndoa zimeharibika, kuna mambo sahihi, kuna mizigo watu wamebeba. Peana kwa Yesu upumzike mpendwa. Yesu akubebee. Yesu akikubebea basi kuna ushindi, basi kuna baraka katika jina la Yesu Kristo. Na kama unakubali kupeana maisha yako kwa Yesu, nataka basi nikuombee katika jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimesikia neno. Bwana, naomba unibariki na naomba unisamee dhambi zangu zote katika jina la Yesu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kutoka sasa ninataka Yesu Kristo awe ndani yangu, kae ndani yangu, ni saa hayo matunda, niwe na upendo, niwe na furaha, niwe na amani, niwe na uvumilivu, niwe na utu wema, niwe na upole, niwe na kiasi na mambo kama hayo. Kama umeomba hivyo, wacha Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya, umeokoka na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee sasa kama uko na hitaji. If you have a need, I want to pray for you now. And I know if you are ready, we are going to pray together. Tunaenda kuomba pamoja kwa sababu ya mahitaji, kwa sababu ya yale ambayo unapitia, kwa zile changamoto unapitia. Mungu anaweza akazuia, Mungu anaweza akasimamisha, Mungu anaweza akakuponya Bwana. Mungu anaweza akakuponya. Pitia mahubiri kama haya mchezo tu ya online, Mungu anaweza akakuponya. Hata unaweza shikilia hiyo simu yako ili tuombe pamoja. Kama ni kichwa na kuuma, kama ni tumbo, shikilia tu simu, seme ninaamini mambo haya, na ukiamini utapona katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya mpendwa ambaye ameamini. Kuna lile hitaji ambalo kunayo, labda ni ugonjwa ambaye inamsumbua Bwana, vile ameweka mkono wake kwa simu, ninatamka Jehova Shama, kama ni kwa laptop yake, ninatamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mahitaji ambayo yanamsumbua katika moyo wake, naomba umyatimizie katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tendea watu wako mema, watendee mambo makubwa Yesu, maana popote ulienda ulitenda mema, hata sasa unaweza ukatenda mema. Asante kwa sababu umeponya huyo mtu, asante kwa sababu umemtoa katika kitanda, asante kwa sababu umemtoa katika mauti, asante kwa sababu umemtoa katika dhambi, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu nasikia kwamba Mungu umesikia maombi haya, kwa jina safi la Yesu Kristo naomba na kuamini, nataka useme amen. Hallelujah. Hey, nahisi kwamba maombi haya yamegusa moyo wako na yamegusa maisha yako. Wacha tusikie kutoka kwako. Kuna email hapo ama kuna namba ya simu hapo, unaweza ukaniandikia email ama unaweza ukanipigia, tunaweza kuongea na tunaweza kuomba pamoja katika jina la Yesu Kristo. Hii mahubiri inakuja every week, kila wiki inaitwa Tumaini Lako. Kila wiki utanipata katika YouTube, hapa utanipata katika Facebook. Na wale ambao mmefanya mambo ya kulike na kucomment, wacha Mungu awabariki sana katika jina safi la Yesu Kristo. Nasema shalom, Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.